Kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees.
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Je, umewahi kuwazia maana ya methali hii? Swala la gumzo siku ya leo ni kuhusu gharama ya juu ya maisha inayoshuhudiwa humu nchini, huku bei ya bidhaa mahususi ikizidi kuongezeka maradufu siku baada ya nyingine. Ungana nami katika makala haya ya maoni yako tuweze kusikia Wakenya wana nini ya kusema kuhusu mswada wa siku ya leo. Na wewe unayetutizama kupitia runinga yako ya Hope Channel Kenya, unaweza kututumia maoni yako kupitia nambari ambayo unaiona kwenye runinga yako. Ungana nami moja kwa moja sasa tuweze kusikia Wakenya wanasema nini.
Majina yangu naitwa Njoroge Kamau. Sijui mnataka kujua nini kuhusu maisha. Maisha iko expensive. In short, chakula, kila kitu, kutembea, hata kuenda choo ni expensive. So what else do we want us to do? In fact, in short, mahali tumefika hata hatutaki kuongea hiyo maneno, tumefika mwisho.
Kwa majina naitwa Joseph Otieno. Mimi ni mtu wa bodaboda wa CBD hapa Moi Avenue. Kwa upande wa gharama ya maisha, kwa hakika hii maneno imepanda sana. Kwa hivyo saa hii ile pesa nilikuwa natumia, for example, kama nilikuwa natumia the whole day 500, saa hii itabidi nitumie double kama 1000. Juu kila kitu imepanda. Kama ni sukari ile tulikuwa tunategemea imepanda, kama ni unga imepanda. Na mimi nakumbuka mzee mmoja akisema hii Nairobi itafika wakati wewe mwenyewe tu utabeba virago vyako na uende nyumbani, hakuna mwenye atakufukuza. Na mimi naona hiyo wakati imefika, kwa sababu sasa kama saa hii mshahara ipandi na lakini mzigo ya gharama ya maisha inapanda. Sasa inamaanisha utaenda tu nyumbani peke yako, uende ukalime huko.
Sasa uchumi ndio tupeleka vibaya sana. Kama mimi ni mzazi, saa hii mpaka school fees ni venye mtoto wangu mmoja ni mwerevu sana. Niliambiwa atafukuzwa shule, mimi ndio nitakuwa na deni. Sasa najaribu kujikakamua nilipe, hata sijalipa. Hata nyumba yenyewe mahali naishi ni shida, mafuta iko juu. Hii biashara bado imetuangusha. Hata naomba Mungu kama naweza pata kazi ingine. Juu kama unapata 500, 500 ni ya kukula tu. Kwa hivyo hatuwezi sema, tunaweza sema tu venye wanatugharamia tujue rada. Sio kuzuri. Maisha imekuwa ngumu Nairobi, hata najaribu nijikakamue nipeleke familia Gishagi. Juu hapa si kwetu. Unaweza ona nikiwa hivi fikiria kwetu ni Nairobi. Kwetu ni mbali huko Murang'a. Nyumba hapa nalipa ngiri 6. Ngiri 6 unakulia kwako 500 kila siku. Ni shida. Saa zingine hata tunalala njaa. Nimefinyiliwa sana, hata sijajua nitafanya nini. Hata saa hii unaniona hivi, hata pesa ya kunyoa sijapata. Hiyo unaona niko na nywele. Na nywele yako nywele yote. Ni mashida zimejaa sana. Hata naomba kama serikali inaweza badilisha maisha iende chini, angalau kama mafuta irudi chini, inaweza saidika. Lakini kwa saa hii ni kubaya zaidi.
Mimi nimeathirika sana sana juu sasa kama unga imepanda hivyo, na mimi niko na watoto 6 na wanaenda shule, na unga unajua ni pesa ngapi? Unga iko juu sana, hata sukari. Sasa watoto unajua hawawezi kunywa duvia, at least mimi naweza kunywa duvia, lakini watoto hawawezi. Sasa hiyo maisha imekuwa juu.
Kwa majina naitwa Esther Aduda. Mi ni mfanyikazi wa mfanya biashara ndogo ndogo, nafanya biashara hapa hivi. Biashara imekuwa ngumu kwa sababu gharama ya maisha imepanda, vitu zimepanda sana, mpaka sasa inabidi hata wateja pia hawanunui vitu kwa sababu Ya hiyo gharama. Unakuta ya kwamba saizi ukienda super na 1000 unanunua unga mbili na sukari, dhao imeisha, hakuna hata change. Kwa hivyo mi naonelea gharama imepanda sana. At least kama serikali wanaweza kuturudishia maisha chini kidogo.
Oh, kwa majina naitwa Edwin Sagini na gharama ya maisha nayo iko juu sana, especially si mavijana wenye tumetoka actually shule juzi, so sahii ndo tunajaribu ku make the ends meet, so hali ya maisha nayo iko ngumu kabisa, especially kwetu sasa wenye tunapiga piga hustle saa hii.
Tunazidi kukupa maoni ya Wakenya mbalimbali kutoka tabaka mbalimbali za maisha ambao wanasema kwamba gharama ya juu inazidi kuwalemea siku baada ya nyingine.
Mi naitwa Kirambo Maurice Ochieng. Nafanya kazi ya plumbing, lakini saa hii maisha imekuwa ngumu sana, hadi ukitoka kwa nyumba ujui itakuwa namna gani, utarudi kwa nyumba namna gani, kwa sababu saa zingine unapeleka quotation kwa client na client, kwa sababu bei ya bidhaa yenye tunatumia imeenda juu. Sasa unapeleka kwa client, client anakuambia enyewe umepiga quotation ya juu, hakupati kazi kwa sababu ya maisha. Yeye pia anaumia mahali na sisi pia tunaumia mahali. Sasa tunaomba enyewe hii gharama kama inaweza rudi chini afadhali. Saa hii hata huwezi kunywa chai ya sukari, unakunywa dubia kwa sababu sukari iko juu. Huwezi kukula venye tulikuwa tunakula ya kwanza breakfast, lunch na supper. Saa hii unakunywa breakfast na imeshika lunch na unangoja tu supper jioni kwa sababu gharama imekuwa juu, na huwezi hata nunua nguo. Utanunua nguo aje? Ukinunua nguo watu wataenda kulala njaa. Sasa unasema afadhali ninunue unga kuliko kununua nguo. Saa hii naona tu serikali bado wako kwa kampeni, wanasema tumetenga pesa fulani kwa ajili ya hii kitu, lakini hawatendi. Juzi president alikuwa anasema ya kwamba ati tunaona, nilisema gas tutatengeneza pali pa gas, watu watapewa gas. Akiulizwa tena anasema yeye hakusema mambo ya gas, atarudisha, atasema mtungi. Sasa unajua hiyo vitu wanasema wakirudia na hawatendi. Sasa ni kama wanacheza na akili ya wananchi.
Saizi gharama ya maisha tu imeenda juu. Saizi unacheki hata watu watengenezi kucha juu cost of living. Vitu ka kitambo tulikuwa tunatengeneza kama maybe kucha na 1500. Saizi hata kupata 1000 imekuwa ngumu sana. Sasa inabidi tumetengeneza na 800 juu hata watu ni wengi, watu wengi wana kazi. Sasa wengi wamekuja kwa hii kazi. Juu hata kama mimi nimesomea sales and marketing lakini hakuna kazi. Sasa tumekuja si wote kwa hii kazi. Lakini sasa unapata juu gharama ya maisha iko juu. Sasa wasichana siku hizi watengenezi kama venye walikuwa wanatengeneza kitambo. Maybe msichana atatengeneza mara moja kwa miezi 2, na hata akikuja kutengeneza anakuja akilia gharama ya maisha. Sasa inabidi tumepunguza bei. Inabidi saa kama kitu tulikuwa tunatengeneza na 15 tunatengeneza na 1000. Wengine wakifungua biashara wanatengeneza hata na bei ya chini kabisa. So hii serikali inafaa iangalie gharama ya maisha juu imeenda juu sana, yeah? Yaani imeenda juu zaidi hadi mapato yetu yamepungua sana, yeah? Alafu tena kanjo wanatusumbua, askari, kila mtu hapa wanatusumbua juu pesa haziko huku hivyo, yeah.
Una imani kwamba hii gharama ya maisha itaweza kurudi chini kama hapo ilivyokuwa hapo awali?
Saizi ni ngumu sana juu wanasema hizi vita ya Ukraine na hii kitu ni kaa global, iko dunia mzima. Sasa hii imekuwa ngumu sana. Lakini sa serikali ikiweza jaribu maybe ishukishe unga, ishukishe hizi vitu, hizi basic need, sana watu watapata hata pesa za kuja kufanya kama maybe mapambo, kufanya hizi vitu zetu. Lakini kaa gharama bado iko juu, watu juu watakuwa wakifanya hizi nini, hizi za kujirembesha, watashughulika na basic need kwanza.
Yeah, na believe with the right people wanaweza weka something good yenye inaweza tusaidia, especially si mavijana, but kulingana sasa na venye like zile especially the financial bill yenye inapelekwa kwenda kwa bunge, tuna feel like itaenda kutufinya sana, especially si mavijana wenye tunaanza life, ni kama sasa ndo tunaanza life saa hii.
Kila mtu wacheni kulia, tulieni, tafuta kidogo utulie. Ile siku Mungu amekupangia sio ndio yako.
Maisha iko sawa, gharama iko tu sawa, kwa sababu huyu Ruto mnaongelea hawezi tengeneza hii maisha kwa dakika 2 ama kwa siku 2, so mpe time ajisettle, Akusanye ushuru alafu abalance maisha.
Mtazamaji, hayo ni maoni kutoka tu kwa baadhi ya Wakenya ambao tumejumuika nao siku ya leo, wengi wakilalamikia gharama ya juu ya maisha inayowafinya, japo wanatumaini kwamba hali ya uchumi itarudi kuwa kama jinsi ilivyokuwa hapo awali. Kwa wewe ambaye unatutizama kwenye runinga yako, asante sana kwa kutumia arafa ya maoni yako kupitia nambari ambayo unaiona kwenye runinga yako. Zidi kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Jina langu ni Momanyi Flavia. Tupatane kwa makala yajayo.
Kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees.
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka.